Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kara, fikiria Kiboko.
Wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS jijini Mbeya wametembelea kituo cha watoto yatima cha Nuru Orphan Center cha Uyole na kutoa msaada wa kibinadamu ikiwa ni sehemu ya kozi wanaoisoma chuoni hapo. Akizungumza wakati akiwapokea wanafunzi hao, mkurugenzi wa kituo cha Nuru Orphan Center Jason Fihavango ameelezea namna ambavyo kituo hicho kinalea watoto yatima.
Kulea watoto ilianza siku nyingi kidogo, ilianza mwaka 98 na shughuli ilipokuwa inaanza hatukuwa na kituo kama kituo mnavyoona leo. Mjue kabisa katika kuishi nadhani kuna haja ya kuwasaidia watu wengine. Hatujifunzi kwa kujifunza tu ikawa ni elimu tu, lakini nadhani tuchukue na hatua kama mlivyofanya leo, basi tujue kwamba inatakiwa tuweke kwenye matendo. Tunapochukua watoto wachanga wanahitaji sana maziwa, na maziwa ni ghali sana, na hasa ukitumia haya maziwa ya kopo ni grams kama 400 450, lakini kopo hilo hilo unaambiwa gharama yake 25, 26 mpaka 30,000. Sasa hiyo ukiifikiria kwa kituo kama hiki kuna watoto 10 na kuweje? Na hilo kopo si ajabu siku moja tu ameshalimaliza.
Mkuu wa chuo hicho Brighton Dennis amesema hii ni moja ya mafunzo ambayo yataendelea kufanywa na wanafunzi hao, na kwa upande wao wanafunzi wamesema mbali na kuwa ni sehemu ya kozi, wameguswa na jambo hilo na imekuwa ni sehemu ya mafunzo makubwa kwao.
Na katika kujifunza kitu ninaamini haitakuwa mwisho. Tutaendelea kuyafanya haya kadri tutakavyojaliwa mwaka hadi mwaka kuja kuona watoto wetu namna gani wanavyoendelea kuishi mahali hapa.
Uongozi wa chuo, kwa maana mkuu wa chuo, mwalimu ambaye tumeambatana naye, mwandishi wa habari, tukushukuru mkurugenzi wa kituo hiki cha Nuru, tukushukuru sana kwa kazi na jitihada nyingi ambazo unazifanya. Niwashukuru wanafunzi kwa kujitoa kwenu ili hatimaye tuweze kuyafanya matendo ya huruma kulingana na taaluma yetu tunayoipata pale Chuo cha Maendeleo ya Jamii pale KAPS. Na tumeaswa kwamba yale tunayoyasoma tukayaishi.
Naitwa Devota Obed Chaula, ni mwanafunzi wa chuo cha maendeleo KAPS. Hii tumetembelea chuo cha watoto yatima kinachoitwa Nuru Center, na lengo mahususi ni kuja kuwatia moyo, kuwapa kile kidogo ambacho tumekipata. Hivyo basi tunaisihi jamii ione kwamba kuna haja na tija ya kuja kuwaona hao watoto, sababu matatizo ni ya kila mmoja, leo wao na kesho sisi.
Kwa majina anaitwa Juma Selemani Liwali, ni mwanafunzi wa chuo cha maendeleo ya Jamii KAPS Mbeya. Kwa kifupi kwamba nashukuru kwa ushirikiano wenzangu ambao wameonyesha katika kutembelea watoto yatima na vile vile kutoa michango aina mbalimbali kwa kuonyesha moyo mkunjufu na nia ya dhati katika kutembelea watoto yatima. Vile vile ningeshukuru uongozi wa chuo chetu kwa ujumla kwamba wameonyesha ushirikiano mzuri na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuja hapa. Lengo kuu la kuja hapa ni kuja kuangalia maendeleo ya watoto.
Cha kwanza ambacho kimetugusa sisi kama wanachuo wa maendeleo ya jamii KAPS, kitu cha kwanza moyo wetu tu ambao ndio umetutoa, kwa sababu kwanza ni mojawapo ya kozi tunayoisoma ili kuweza kuwasaidia watu ambao wametengwa katika jamii, hususan watoto, wazee na watu ambao wana magonjwa.
Kwa majina naitwa Faith Daniel, ni mwanafunzi wa level 6 CAPS. Sisi kama maafisa wa maendeleo ya jamii watarajiwa tumeguswa kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia kituo hichi cha watoto yatima kwa kutoa tu kitu kidogo ambacho tulichonacho. Tunasoma kozi ya maendeleo ya jamii, tumeamua kushare na hawa watoto au kutoa kitu kidogo kwa ajili ya watoto kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Kitu ambao ninaweza nikautoa kwa jamii ambayo inatuzunguka, sio sisi tu ambao tunasomea kozi ya maendeleo ya jamii, hata watu wengine pia wanaweza wakawa wameguswa na kitu hichi, kwa sababu hii pia ni sadaka mbele za Mungu, kwa sababu unachokitoa ndicho Mungu anachokubarikia nacho.
Kwa majina naitwa Mwaisara Shaweji, natoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS Mbeya, ni mwaka wa tatu. Chetu cha maendeleo ya jamii tumeguswa kwa sababu Katika moduli tunazozisoma zinahusiana sana katika kuendeleza jamii, na sisi inaonyesha kabisa kuonekana sisi ni vioo vya jamii.
Sharifa Mohamed Bilika Kilowoko ni mwanafunzi wa CAPS level 6 first. Tumeguswa katika jamii, ni matatizo mengi yanayotokea kwa kumba wanajamii, kwamba watu wengine unakuta wanatupa watoto, wengine wanazaliwa watoto wadogo wakiwa na wanawatupa, wengine wanakuwa wamefiwa. Kwa hiyo hiki kituo kinachukua watoto na kuwalea. Kwa hiyo tulikuwa tumeguswa kama wanachuo, tulikuwa tumeguswa tukaja kuwaona wanachuo na kuwapa sadaka kidogo.
Jina naitwa Sabrina Jumanne, ninasoma chuo cha maendeleo ya jamii CAPS kilichopo Mbeya. Unajua sisi kama afisa maendeleo ya jamii tumeguswa kwa sababu kuna watoto wengine wanaishi katika mazingira magumu. Ili wazazi wawe makini na watoto zao, wajue jinsi ya kuwakea kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Wakipewa malezi mazuri, they could be the good leaders like in president, vice president.
Kilichotushawishi na kutusukuma kufika hapa kuja kuwaona watoto hawa ni kwamba kwanza kabisa ni moyo wa huruma. Watoto hawa ambao hawana wazazi wanakutana na changamoto nyingi ambazo ni pamoja na kukosa mahitaji maalum.
Tuko mahali hapa tumekuja kuwaona watoto yatima. Tumefuata kama maandiko yanavyosema kwamba tuwakumbuke yatima kwa sababu ni mojawapo ya wote ni binadamu. Lakini kama sisi Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS, kama sisi maafisa maendeleo, hili jambo limetugusa kwa sababu tunasomea maendeleo ya jamii, na hili jambo tulilolifanya ni sawasawa na pati ya jamii.
Jambo kubwa ni kwamba tumevutiwa kwanza kuonesha upendo kwa watoto. Ni watoto ambao wengi wao labda wametokea mtaani, hawana wazazi, lakini wengine wana wazazi ila tu wameachwa.
Lengo letu kubwa ni kuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada, kuja kuwaona wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, pia tutoe msaada wa kile ambacho chochote tulichonacho.
Kubwa sisi kama kamati tuliyounda ni kuja kuwatembelea watoto, kuwajulia hali, kupeana moyo, lakini pia kumsapoti ndugu yetu aliyeamua kuanzisha kituo hichi.
Nini nataka nikiseme au kuishauri jamii ambayo inawatelekeza watoto, inapelekea waishi mazingira magumu, ni kwamba jamani, Mungu amekupa nuru mie, hao watoto wataweza kukusaidia baadaye. Kama ulivyoangalia, kuna watoto wengi sana wapo katika umri mdogo. Hao watoto je, wakikaa mtaani watakuwa katika mazingira gani?
Jina yangu naitwa Ayubu Msigala, ni mwanafunzi wa chuo cha maendeleo ya jamii CAPS mwaka wa tatu. Lengo kuu la kuja hapa ni kutimiza sehemu ya mafunzo yetu sisi kwenye somo la elimu ya watu wazima. Lakini sio hivyo tu, lengo kubwa ni pamoja na kukitangaza chuo chetu na kuiambia jamii itambue wajibu na umuhimu wa kuyafikia makundi yaliyoachwa na ndugu zao.
Na hili ndilo lengo kuu la wanafunzi wa chuo hicho, kama anavyoeleza mkufunzi wa chuo cha maendeleo ya jamii CAPS Kazinga Burhani na mkuu wa chuo hicho Brighton Dennis.
Nimeambatana na wanafunzi kuja kuwaona watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu, na kwa sababu tunasoma chuo cha maendeleo ya jamii, ndio maana tumekuja kutembelea watoto hawa ambao kwa sababu kuna mahusiano baina ya maendeleo ya jamii na masomo ambayo tunasoma na yanahusiana na jamii zetu ambazo tunaishi nao.
Chuo chetu tunajishughulisha na mambo mbalimbali. Kama kinavyoitwa Chuo cha Maendeleo ya Jamii, tuna kozi za aina mbalimbali ambazo zinapelekea kufanya kazi na jamii. Siku ya leo ni siku maalum ambayo imepangwa na wanadarasa, darasa ambalo limeamua kuja kusalimia watoto yatima katika kituo cha Nuru Orphans, kwa sababu ni baadhi ya mambo ambayo chuo kinatoa hizo kozi kwa wao kujifunza. Kwa tunamshukuru Mungu sana ambaye amewapa wazo hilo na kutualika pia baadhi ili angalau tuje tuwasalimie watoto hawa ambao kwa kweli wanaishi katika mazingira ambayo ni hatarishi, lakini tunamshukuru Mungu, mkurugenzi wa kituo hiki ameendelea kuwa na mawasiliano na watu mbalimbali.
Labda ningesema tu kitu kikubwa, mimi ninashukuru Kwamba ni watu wa maendeleo ya jamii au ustawi wa jamii, lakini vile vile wanajaribu kuweka yale wanaojifunza kwenye matendo. Nadhani ndio jambo kubwa ambalo Watanzania wengi tumekuwa tukilikosa, lakini kama tumefikia hatua ya kwamba kitu tunachojifunza tunakiweka in practice, basi nadhani ni vizuri kila sehemu ambapo tunajifunza basi waliweke kwenye matendo.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.